Klabu ya Singida Fountain Gate imeweka wazi kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwa zinawahusisha wao kuwasajili wachezaji wawili wa zamani wa klabu ya Young Africans, Bernard Morison pamoja na Yannick Bangala. Tetesi zilikuwa ni nyingi sana zikimhusisha kwamba huenda Bernard Morison badala ya kusafiri na kurudi kwao atarudi katika klabu mojawapo ya Tanzania na Singida ikiwa ni mojawapo, kutokana na ukweli wa kwamba Singida wamekuwa wakitoa pesa kwa ajili ya kuwasajili wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wameachana na vilabu hivi vikubwa vya Tanzania, yani Simba na Yanga. Kuhusiana na Bangala pia ilihusishwa kwamba huenda Singida Fountain Gate itakuwa na nia ya kumsajili Yannick Bangala. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Singida Fountain Gate amefunguka na kusema, hapana, hatujazungumza na Bernard Morison. Ni mchezaji wa kiwango cha juu anaiongezea thamani klabu yeyote ile ya hapa Afrika, lakini hakuna mawasiliano bado juu ya kumsajili. Kwa Bangala pia ni mchezaji mkubwa mwenye kipaji cha ajabu. Nani asiyependezwa na Bangala kwenye timu yake hapa Tanzania? Tunasubiri tuone, tutawasiliana wakati mwafaka utakapofika. Na haya ndiyo maneno ambayo ameyazungumza afisa mtendaji wa klabu ya Singida Fountain Gate kuhusiana na tetesi hizo zilizokuwa zinawahusisha Bernard Morison pamoja na Yannick Bangala. Singida kwa sasa imekuwa ni klabu ambayo inahusishwa kuwachukua wachezaji wengi sana kutoka kwenye vilabu vikubwa hivi kutokana na uwekezaji wao kuongezeka, kwani tunafahamu kwamba Singida Big Stars ndio lilikuwa jina la klabu hiyo kwa mara ya kwanza, lakini kwa sasa imekuwa ni Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu mkubwa, uwekezaji katika klabu hii unaonekana kuwa mkubwa hata kuhusishwa kuwasajili wachezaji hao wawili. Hii ni Sauti ya Mind Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.